Simu za iPhone ama watumiaji wa simu za iPhone sasa wanaingia matatani na watalazimika kuzikosa wakiwa katika taifa la Urusi, na hiyo ni mara baada ya serikali ya Urusi kuwa imewaambia maafisa ambao wamehusika katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2024 nchini humo kuacha kutumia simu za iPhone ambazo ni za kampuni ya Marekani ya Apple kwa sababu ya wasiwasi kwamba vifaa hivyo vinaweza kudukuliwa na mashirika ya kijasusi ya Magharibi. Katika semina ambayo imeandaliwa na serikali ya Urusi kwa maafisa wanaohusika na siasa za ndani ya nchi hiyo, Sergei Kirienko ambaye ni naibu mkuu wa kwanza utawala wa rais amewataka maafisa hao kubadilisha simu zao ifikapo Aprili 1 mwaka 2023. Kwa upande mwingine, msemaji wa serikali ya Urusi Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari kuwa simu janja kwa maana ya smartphones pia hazipaswi kutumika katika masuala rasmi ya kitaifa, kwani zinahofiwa kudukuliwa kutokana na mifumo yake bila kujali ni mfumo gani wa uendeshaji, iwe ni Android ama iOS. Rais Vladimir Putin wa Urusi amesema kuwa yeye binafsi hatumii smartphone, na vilevile Peskov amenukuliwa akisema rais huyo hutumia mtandao wa internet mara chache, japo rekodi kadhaa za baada ya Urusi kuanza vita vyake nchini Ukraine mwaka jana, majasusi wa Marekani na Uingereza walidai kufichua na kuweka hadharani mpango mzima wa Putin kutaka kuivamia Ukraine, lakini haijulikani ni jinsi gani majasusi hao walipata taarifa hizo.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.